Yaani nawashauria wanawake wenzangu tu tunavaa mavazi, sio sketi fupi unaingia kanisani.
Haya. Mbona wanakuwa wanasema kuwa Roman Catholic ni watu ambao wanakuwa na kila ngombe anataka tu anaingia nayo kanisani.
Hamna, hiyo huo ni uongo. Yaani tunavaa mavazi ya kujistiri, ikiwa fupi sio vizuri kivile.
Hapo moyo
Amoyo mwe sasa ile tamwada amoyo mwe yani
nkangonge yomwe. Au mpenzi mtazamaji wa Saa TV, Jumapili njema, bado tuko hapo Roman Catholic tunapiga story na waumini ambao wameshiriki kwenye kanisa siku ya leo. Habari yako? Kwa majina?
Nzuri. Kwa majina naitwa Fei.
Sio umewakia mpaka basi.
Ndio jina langu.
Tuambie bei ya mwisho wewe nguo kuvaa ni shilingi ngapi hivi?
Sio nyingi, 25 tu ndio mwisho wangu.
Ndio mwisho wako kwa 10,000 ukipenda uweze ukachukua.
Yeah. Naweza nikachukua tu 10,000 kawaida.
Juu zaidi unaishia ngapi?
Naishia 50, 80 kama kawaida.
150,000 hauwezi ukachukua.
150,000 nachukua ila naboa sana.
Tuambie, tunarudia moja kwa moja kanisani leo amefundisha nini kanisani?
Leo amefundisha kuhusu mavazi, wanawake wenzangu tu tunavaa mavazi ya kujistiri. Si unaona kama mimi hapa nimevaa gauni nzuri tu ya kujistiri mpaka padri wetu anapenda.
Sogea mbele kidogo. Kidogo kimya kidogo. Sogea mbele kidogo.
Nisogee mbele.
Hapo.
Kama padri wetu anapenda tu tunavaa mavazi mazuri ya kujistiri, kama mimi hapa ni vazi nzuri la kupendeza kabisa. Yaani nawashauria wanawake wenzangu tu tunavaa mavazi, sio sketi fupi unaingia kanisani.
Haya. Mbona wanakuwa wanasema kuwa Roman Catholic ni watu ambao wanakuwa na kila ngombe anataka tu anaingia nayo kanisani.
Hamna, hiyo huo ni uongo. Yaani tunavaa mavazi ya kujistiri, ikiwa fupi sio vizuri kivile, tunafukuzwa wengine, maana padri anaongeongea maneno kuhusu mavazi. Na maana wanawake wenzangu tu tunajitahidi kuvaa mavazi ya kumridhisha padri wetu na kuridhisha waumini wetu.
Watu wengine wanakuwa wanasema vijana wengi wanakuwa kimbilia kwenye Roman kwa sababu Roman ukija na desherire unaingia, ukija na sketi zile fupi zile unaingia.
Hamna, huo ni uongo, hapo uingii kabisa. Yaani ukija na nani na kipensi hapo uingii. Yaani sketi fupi hauingii. Yaani tushaanza kuangalia, yaani siku hizi ukija na sketi fupi unafukuzwa moja kwa moja.
Tuambie hapo hapo. Ushawahi tunatumia mtandao wa Facebook?
Kutumia mtandao
Facebook, TikTok, Instagram.
tunatumiaga.
Unatumia.
Ndio.
Ushawahi kuona ka video ambao kanaimba amoyo mwe, amoyo mwe?
Nishawahi kuona.
Unaweza kurudia kidogo wanaimbaje? Tuambie, watu wanasema kuwa eti wale ni wa Roman. Wewe kama unaweza kuambiaje?
Hayo sio Romani, ni uongo tu, uzushi wa watu tu.
Bali ni dini gani ile kama haraka haraka wewe?
Dini ya Kiromani ni kawaida tu hiyo.
Amoyo mwe. Amoyo mwe.
Tayari bwana.
Haya bana. Kwa majina unasemaje? Kwa majina pale unasema nani?
Kwa majina naitwa Fei.
Haya, asante mpenzi mtazamaji wa Saa TV, bado tukaliki hapa Roman Catholic na tunapiga story na waumini ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na ibada ya leo.
Salama.
Bado tukaliki hapa Roman Catholic tunapiga story na waumini wa hapa kuhusiana na ibada ya leo. Habari yako? Kwa majina na soko.
Salama, naitwa Nasoro.
Tuambie ibada ya leo imekufundisha nini wewe?
Ibada ya leo inanifundisha maana kupenda sana watu.
Yeah. Bana, unatumia Facebook na au TikTok, WhatsApp?
Facebook, WhatsApp.
Yote unatumia. Ushawahi kukutana na ka video ka amoyomwe?
Amoyo mwe.
Amoyomwe, amoyomwe.
Bado sijawahi kukutana nao.
Haujawahi kuona? Subiri nikuonyeshe video afu uniambie hii video ni kanisa gani, kwa sababu ni kanisa ambao wanasema kuwa eti ni Roman Catholic.
Ndio.
Sasa tunataka tuamini, je, ni kweli ni Roman au sio Roman? Hao kwa video. Ushakaona wewe? Tuambie wanaimbaje kwanza?
ya amoyo mwe, yani sielewi kama wanamaanisha nini, kwa maana ni vitu ambavyo sitofahamu.
Lakini wanaimbaje?
Amoyo mwe sasa sijui kama napenda ya sijui kama napenda kumaanisha nini.
Amoyo mwe. Tusaidizane basi hapo, amoyo.
Amoyo mwe sasa ile tamwada amoyo mwe yani
Nkangonge. Yomwe. Watu wanasema kuwa eti ni Roman Catholic. Wewe unasemaje?
amna so Roman Katolika, hiyo ni Neo Apostolike ya kanisa la mitume hiyo.
Ni Apostolic. Kwa hiyo ambao wanasema kuwa ni Roman Catholic kwa majina pale.
Wanadanganya. Nite Charles Polimate.
Wewe tuambieje, umekaelewa sasa?
Nakaelewa lakini sijawahi kukasikia kwenye kanisa Katoliki. Ndipo nianze kuingia Katoliki.
Ndio mara kwanza ukasikia wanaimbaje?
Amoyo mwe. Amoyo mwe.
Ngamukela
Amoyo mwe.
Tukapiga maswali na waumini, tumesikia walivyokuambia kuwa amoyo mwe sio ya kwao, labda watu wanawazingishia tu za huko na kule. Tuambie baba, leo wamefundisha kuhusiana na swala zima la mavazi. Tumejizoea Roman Catholic walikuwa tuambia kuwa vijana wengi wanakimbilia au kwa sababu hawana limit kwa mavazi, lakini leo tumesikia wanatuambia kuwa wamekataza kuvaa mavazi yasiyofaa. Wewe kama unaweza kusemaje hapa?
Ya mavazi ni jambo la kawaida hilo na linagusia hususan sana kwa wana wa kike zaidi sana, kwa maana
Wa kike unaweza kuambia nini wadada zetu?
Wadada zetu wanavaa mavazi ambayo yasiyokuwa heshima. Sometime kweli pale wameongelea point, kwa maana hata mimi mwenyewe sifurahiwa na mavazi ambayo wadada zetu wanavaa.
Oh. Haya bana, asante kwa muda wako. Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante.
Haya bana, Jumapili njema.
Nize Praise. Jumapili njema tena, sikia hiyo Sadi TV. Sadi TV asubuhi saa 1:09 asubuhi tunafarijika. Ni kila Jumapili, tega sikio Sadi TV na wapenda sana. Sadi TV kwa makini unapata habari, burudani, uhakika. The Praise, Sadi TV. Burudika zaidi, kipindi cha dini Sadi TV. Hey! Tuburudishe, tuelimishe. Sadi TV. Tumeanza na Kwizera mpaka tufike hapa Sadi TV. Tuburudishe. Sadi TV. Tumeanza na Kwizera mpaka tufike hapa Sadi